Ni katikati ya mji wa Mtwara, anaonekana kanali wa jeshi akiwa nje ya gwanda, ambaye ndiye mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Mtwara-Mikindani, akiwaongoza vijana wake kuusafisha mji huo. Kanali Emmanuel Mwaigobeko na watumishi wake wanatekeleza jukumu la usafi wa mazingira ikiwa ni siku moja kabla ya kilele cha siku ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na hii ndiyo kauli yake kwa wananchi wa manispaa hiyo.
Hii inafanya wananchi waweze kukumbuka hii siku muhimu kwa taifa letu la Tanzania. Kwa sababu bila muungano huo tusingekuwa na Tanzania. Kwa hiyo mara nyingine watoto wadogo wanaweza wakajisahau wasijue, lakini kama tunafanya matukio kama haya inafanya hata vijana wadogo ambao labda walikuwa hawajazaliwa kipindi cha muungano unafanyika, basi wanakuwa na kumbukumbu sahihi kwenye vichwa vyao.
Kwa hiyo tumefanya usafi leo kwenye barabara ya 5 kuanzia Mnarani mpaka Parish, lakini pia na maeneo mengine tutaendelea kufanya usafi wa mazingira.
Miongoni mwa wadau walioungana na wafanyakazi wa manispaa katika usafi huo ni pamoja na taasisi ya Rizex Foundation ambayo imeambatana na warembo wa Miss Kanda ya Mashariki katika jukumu hilo.
Kwa hiyo tumeona kwamba tujitokeze kwa ajili ya kushirikiana pia na serikali yetu, sio tuachie tu watu wengine wakae wafanye usafi au manispaa wenyewe. Hapana, sisi Rizex Foundation tunajitoa kwa ajili ya huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo kufanya usafi na kusaidia mambo mbalimbali ya kijamii, ikiwemo basi ni kuisapoti serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo pia naita wito kwa wananchi wote Tanzania nzima tuweze basi kuthamini na kuendelea kudumisha haya maadhimisho kwa kufanya mambo mbalimbali ya kijamii.
Kuna umuhimu mwingi wa kutunza mazingira. Ya kwanza kabisa tunajikinga na maradhi ambayo yanasababishwa aidha kwa kuambukiza au kwa namna nyingine yoyote. Kwa mfano, tukiwa tunafanya usafi na tukaweka mazingira yetu safi, tutajikinga na magonjwa kama kipindupindu, kolera na vinginevyo.
Aprili 26 kila mwaka Tanzania huadhimisha kumbukumbu ya siku ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambazo ziliungana mwaka 1964.